Ingia katika mkataba wa makubaliano na shirika la wazalishaji endelevu KEPRO katika juhudi za kuzoa taka za plastiki na kuziandaa kwa matumizi mbadala kama njia ya kuziondoa taka hizo kwenye mazingira na kuhakikisha mazingira hayo yanabaki nadhifu na salama kwa wananchi.
Kama kaunti tumekubaliana pia ya kwamba viongozi wa serikali wakiwemo ma deputy county commissioner, madio na machiefs watakuwa mstari wa mbele katika kila sehemu kuhakikisha kwamba swala la mazingira linatiliwa mkazo. Tunataka vile vile kuhusisha makanisa na mashule kwa sababu hii inatupatia platform nzuri ya kupeana elimu kwa wale watoto wetu ambao wanakuwa si wakati huu. Watoto wako na nafasi nzuri ya kuinternalize mambo ya kuweka mazingira na wako na nafasi pia nzuri ya kupeana ujumbe huu hata kwa wazazi wao kule nyumbani ya kwamba iko haja ya kuimarisha mazingira. Kwa hivyo sisi tunataka kuhusisha kila mtu, nataka kuhimiza clean up exercises kila mwezi, kila sub county ikuwe na program yao ya kwamba kila mwezi wanatoa wenyeji katika sehemu hizo wanafanya usafi, wanaokota yale mataka na mambo kama hayo. Na pia ningependa kutoa wito haswa kwa manufacturing sector na distribution sector, sababu hao ndio wanatuletea mikate, wanatuletea maji, wachukulie kama community social responsibility mambo ya kutafuta zile bins, kusegregate hii uchafu. Tuwe na bin mahali ya kuweka uchafu ya ndizi, unajua hapa ndizi iko kwa wingi, mahali ya kuweka avocado, mahali ya kuweka zile plastic za mikate na sehemu ingine ya kuweka labda mifupa, kwa sababu hii ni vitu inaweza tumika kwa ile recycling na inatumika kwa siku zijazo. Na tuwe na strategic points ya kukusanya hii uchafu. Hii tutaweza kutimiza ndoto yetu ya kuweka kaunti hii kwa mstari wa mbele as far as environment issues are concerned.